Yenyewe ni utoaji wa sadaka kwa mayatima na wajane katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kubwa ambalo naweza nikasema ni kwamba jambo hili la kuonyesha ukarimu na utoaji kwa watu wenye uhitaji ni jambo la kiimani. Watu wote ambao wana imani wanapaswa walifanye, sio tu JUWAKITA, sio tu BAKWATA. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sisi wote waumini wa dini ya Kiislamu tunajinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu kutafuta toba, kutubu kwa madhambi tuliyofanya ndani ya mwaka mzima, na kutafuta rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo rehema hizi hatuwezi kuzipata kama sisi wenyewe hatujaonyesha kuwasaidia wale ambao wako chini yetu na wako kwenye uhitaji. Kwa hiyo JUWAKITA wametuonyesha njia. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba niwaombe waumini wote wa dini ya Kiislamu na wale ambao si waumini wa dini ya Kiislamu, maana hakuna dini hata moja inayokataza kutoa kuwasaidia wenye uhitaji. Basi tuwasaidie ndugu zetu. Na kusaidia huku usije ukasema mimi uwezo wangu ni mgumu sana kusaidia. Wapo watu wanavaa nguo nyingine haziwatoshi, zimewabana, wawasaidie wale ambao hawana. Wapo watu ambao wamepata unga wa kutosha, wawasaidie wenzao. Wapo watu ambao wamepata mchele wa kutosha. Kulikoni wewe kupika wali unakula mpaka mwingine unamwaga jalalani? Jua kuna watu ambao hawajala. Hii ndio rai yangu kubwa.
Ya, naamini kina mama wamethubutu, wamejitahidi, lakini kina baba wengine wana uwezo kama wanashindwa. Unalizungumza hilo kama mbunge wetu?
Mimi nachosema ni kwamba kina mama wameweza, wamethubutu na inawezekana au kina mama wakawa wameweza, lakini wewe kwenye macho unawaona kina mama, lakini kina baba wako nyuma yao. Kwa sababu katika familia zetu za Kiafrika zilizo nyingi ni kina baba ndio wanawezesha mambo ya kina mama kwenda, tukiacha huko Ulaya, lakini familia za Kiafrika zilizo nyingi, kwa unaweza ukamsikia mama katoa sadaka, lakini kaenda kumwomba baba na baba karidhia. Au wakati mwingine kapewa yeye kwa matumizi yake, yeye akaamua kwamba nikate hiki nipeleke huko.
Ya, tunamwona shehe wetu, shehe wa wilaya, Sheikh Hussein anajitahidi kwa jitihada kubwa, kwa mapenzi, na anajitahidi kutoa vitu alivyojaliwa na Allah, na anatoa kwa karibu wanawake mpaka wanamume. Hilo analizungumzaje kama shehe na ambaye mko naye hapa?
Hiyo ndiyo maana ya uongozi bora, na naamini ndiyo maana BAKWATA na hasa Mufti wa Tanzania akamtazama akaona huyu ni hazina ya kutumika kama kiongozi wa Waislamu kwenye wilaya ya Kigoma mjini. Kwa hiyo sisi tunamuombea Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumwendeleza ili aendelee kutuongoza vizuri.
Utofauti wa sadaka mwaka jana na mwaka huu?
Ya mwaka huu imeongezeka, imegusa watu wengi na vile vile imeshirikisha watu wengi waliotoa. Kwa hiyo tunafikiria jambo hili linaonyesha watu ambavyo wameamka zaidi katika jambo hili. Kwa hiyo tunategemea mwaka kesho inaweza ikawa kubwa zaidi. Lakini kama nilivyotoa wito pale ndani kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mmoja katika miezi 12. Sasa hii miezi mingine watu uhitaji bado.